Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Nawaitu at-ta'alluma wat-ta'lim wat-tadhakkura wat-tadhkir wan-naf'a wal-intifa' wal-ifada wal-istifada wal-hath ala at-tamassuki bi kitabillahi wa sunnati rasulih wad-du'a ila al-huda wad-dilalata ala al-khair ibtigha'a wajhi Allah qurbihi wa thawabihi subhanahu wa ta'ala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma akhrijna min dhulumati al-wahm wa akrimna bi nuri al-fahm وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuendelea madarasa haya ya fiqhi katika kitabu hiki cha Safinatu nNajaa cha al-Imam Salim bin Sumair al-Hadrami. Na tumefika bado tuko mwanzo mwanzo katika kueleza nguzo za imani, sio? Tulizungumzia nguzo za Uislamu, sasa tunazungumzia nguzo za imani kwa ufupi ufupi, haraka haraka. Na tumefika katika mitume. Asema shekhe, faslun arkanul imani sittatun an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, sio? Wa rusulihi. Hapa nikamwambia rusulihi, yeye haku, yani kwenye kitabu chenu, kwenye kitabu chako, yani imepungua ile wa rusulihi, weza kuongezea hapo wa rusulihi, sawa? Tutaongezea wa rusulihi, maarufu hiyo, sio? Wa rusulihi na mitume, na tukazungumzia mitume na tukazungumzia sifa zao nne, sio? Amonsahau bwana. Tulizungumzia sifa zao nne bwana. Sasa tukasema kitu kingine tunafaa kumzungumzia Bwana Mtume specific. Tunazungumzia wao in general. Tukasema wale 25 lazima uwajue. Hilo ni lazima muumini ajue. Pia tujue wabora wao. Wabora wao ni nani? Wabora wao ni wale ulul azmi. Ulul azmi wale watano. Saidina Muhammad, Saidina Nuh, Saidina Ibrahim, Saidina Musa, Saidina Isa. Hawa watano ulul azmi hao. Hao ndio wabora wao. Na mbora wao zaidi ni Saidina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sawa? Kwa hiyo tujue kuwa hao ndio ubora. Ubora lazima tujue kuwa uko namna hii. Na kuwa ubora Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hapa kwa ijmaa ya wanazuoni, kwa ijmaa ya umma, hakuna khilafu. Baada ya Bwana Mtume yupi ndo bora? Kidogo kuna khilafu. Baadhi ya maulama wasema Saidina Musa, baadhi ya maulama wasema Saidina Ibrahim. Wengi wasema Saidina Ibrahim. Hayo tusiingie sana. Tuliotaka kuzungumzia, tulisema tutamzungumzia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ni lazima mtu amjue Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na katika mambo ya kusikitisha na ya kushtua na ya kutisha ni kuwa kuna watu mpaka leo hawamjui Bwana Mtume, hata jina hawamjui. Katika jambo la kushangaza tena, basi usidhani ati ni huku makwetu. La, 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 la. Kuna itwaje kama channel hivi, sijui kwenye TV channel gani, sijui ya Kiarabu Arabu, nafikiri kule Masri. Mtu alikuwa yuzunguka kila kutana na mtu amuuliza, vipi bwana wewe Muislamu? Ndio. Niambie jina la mtume wako. Hajui. Akijua jina la mtume akuuliza anzaliwa wapi? Hajui. Astaghfirullah, hata mimi nimeshangaa. Yaani iko mpaka kwenye YouTube, nafikiri mtu akiingia ataona, utashangaa kabisa. Nchi za Kiarabu, mtu yule akwambia jina lake ni Mwarabu. Mimi naitwa bwana labda Zaidi, mimi naitwa Ali, mimi naitwa Umar, mimi naitwa Muhammad. Ukimuuliza jina la mtume wako hajui. Kuna nguzo ngapi za Uislamu hajui. Jamani, haya ni mambo watoto lazima wasomeshwe. Ni mambo lazima wasomeshwe jamani. Sawa? Sasa lazima tumjue Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam nasaba yake. Angaa mtu ajue mpaka mababu watano, ni bora ajue mpaka Saidina Adnan. Mpaka kwa babu yake Adnan ni bora. Ile nasaba tak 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 hifadhi mpaka kwa Adnan ni bora. Lakini akijua wale mababu watano pia haina neno. Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abd Manaf. Haya. Mpaka hapo umejua, mpaka hapo khair kubwa, haina neno. Sawa? Ama bin Kilab, mpaka bin Kilab, mpaka Kilab. Ama ukisema Hakim haina neno. Sawa? Ujue ile nasaba yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ujue kuwa yeye Mwarabu. Sawa? Lazima ujue anzaliwa wapi. Sawa? Anzaliwa lini? Yani mwaka gani? Mwaka wa ndovu. Anzaliwa wapi? Anzaliwa Makka. Amefariki wapi? Amefariki Madina. Anguria wapi? Anguria Madina. Haya mambo yote yani madogo madogo ya sera lazima mtu afanye nini? Ajue. Shaona? Ujue pia wakati gani labda alifanya hijra, wakati gani alipewa utume, wakati gani alikufa, yani alikuwa miaka mingapi? Ujue wake zake Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haya mambo ambayo watoto wadogo lazima wafanye nini?
Wayajue, ujue watoto wake Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ujue maami zake, hususan wale maami waliofanya nini, waliosilimu, wajue Wajue ndugu zake, yani tukisema ndugu tumaanisha binaami zake, yani watoto wa ammi zake, kama Saidina Ali wajue, Saidina itwaje Jaafar at-Tayyar wajue, hawa Jaafar bin Abi Talib hawa wajue, shana manake yani umjue Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haya, ujue pia baadhi ya vita vyake muhimu zaidi. Haya ni mambo ambayo kama tulivyosema tumekariri, khalas yatosha, kuwa lazima watoto wasomeshwe, lazima watoto tangu udogo wasomeshwe, wazoezeshwe kuishi na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na kabla ya hapo, baadhi ya maulama wasema ni bora yule mtoto kabla ya kusomeshwa sera asomeshwe shamail. Kuna kitu chaitwa shamail. Unajua shamail ni nini? Shamail yani sifa za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, namna alivyokuwa, sura yake, akhlaqi zake, nguo zake, namna anavyotembea, nyele zake, meno yake, macho yake. Kuna vitabu khas vazungumzia itwaje shamail ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kitabu naam, si vidogo kihakika, si vidogo, manake vitabu hivi vinaeleza kwa hadithi.
Kidogo hivi.
Hizi ni hadithi, si mtu amekuja kiakili yake akajitungia, la la la, ni hadithi. Wewe ukisikia kwa mfano huwa kuna zile kasida, utasikia sijui si munene, si mwembamba, si mrefu, si mfupi. Watu wasema yatoka wapi? Sijui yatoka kwenye hadithi bwana, yatoka kwenye hadithi bwana, na walioipokea maswahaba. Sasa maswahaba wapuzi kutuhifadhia sisi sifa zake Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuna kitabu chaitwa Shamail at-Tirmidhi. Huyu Imam Tirmidhi nafikiri labda ushawahi kumsikia, ni katika wasomi wa hadithi. Ana kitabu amekitunga Shamail at-Tirmidhi. Pale ameandika sifa za Bwana Mtume, namna anavyoketi, namna anavyolala, namna anavyokula, namna anavyotembea, namna anavyosimama, namna anavyozungumza na watu, namna anavyobisha mlango, namna nywele zake zilivyokuwa, meno, pua, macho, urefu, ufupi, wembamba. Yani amemweleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa namna ambayo maulama wasema mtu akisoma kile kitabu cha Tirmidhi kutoka mwanzo mpaka mwisho, basi akimaliza kama amemuona Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na kama kweli alikuwa na ikhlasi, yule mtu hakosi atamuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haikosi atamuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam. Na sasa hiki Shamail ni kitabu mashallah adhimu sana. Na wamekuja maulama wengi sana wametunga vitabu vinavyofanana na hivi kulingana na hadithi. Yule amechukua hadithi zake, kila mtu amechukua yani hadithi tofauti tofauti. Fa maulama wengine wasema bora yule mtoto tangu utotoni kwanza asomeshwe hizi sifa, ili akija akisoma sera, akiona matukio fulani ayafahamu inavyostahili kufahamika. Akija akisoma Qur'ani afahamu ile Qur'ani inavyostahili kufanya nini. Manake wewe ukishajua kuwa Bwana Mtume alikuwa yuarehemu mpaka wanyama, kisha labda usikie katika Qur'ani kumeandikwa faqtulul mushrikina, basi waueni washirikina, moja kwa moja usende ukasema mimi naua washirikina wote. La, kama kule nimeambiwa Mtume alikuwa rahimu, basi hii aya lazima inafanya nini? Ina maelezo fulani. Uende utafute maana ya aya, uambie kweli hii aya bwana ilikuwa ni washirikina wakati ule, manake wale washirikina waliokusudiwa pale ni wale waliokuwa wakipiga vita nani? Waislamu. Kweli sasa inaeleweka, utaona kweli rehema ya Bwana Mtume na hii aya hazina nini? Hazina mgongano, hazina itwaje contradiction, sijui, sio? Wahakadha. Sasa ni mtu ni uzuri anza na zile shamail. Lakini sasa kama nilivyosema, hizi shamail mara nyingi ni hadithi. Sasa kumsomesha mtoto hadithi tena nyingi zile Shamail Tirmidhi si kitabu kidogo hivyo, yani mashallah, yani labda sisi tukitia nia tuwe tukisoma badala ya zile hadithi, sisi tuna darasa hadithi hapa, badala ya ile Alhamisi usiku, badala ya kitabu kile tunasoma Shamail, hata kama ni hadithi mbili tatu, bila kusherehesha, tunasoma tu ile hadithi na kufasiri na trend, itakuwa uzuri.
Yaani kufanya hivi zile hadithi tufanye zile.
Kwa Alhamisi tu usiku, kwa Alhamisi usiku, kwa sababu Alhamisi ni siku ya kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam usiku, yani ule usiku wa kuamkia Ijumaa, sio? Labda tukifanya hivyo taona itakapokuwa, unaonaje? Unaona? Ngaa tu na iko paka Kizungu imetranslatiwa hata kwa Kizungu, Kiswahili ndio sijui kama iko, lakini imefanywa translation kwa Kizungu. Mtu ambaye hafahamu Kiarabu aweza kuchukua kwa Kizungu afanye nini? Asome. Sawa, tuendelee. Tuendelee, sio? Haya, kwa hivyo umuman haya ndo mambo ambayo Muislamu afaa kuyajua ya nani yanayofungamana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha asema shekhe, wa bil yawmil akhir wa rusulihi, kisha wa bil yawmil akhir, sio?
Bilqadar.
Hapo ulikuwa ushasoma, acha kwa hivyo nimalize.
Wa bil yawmil akhir, na pia lazima mu'min aamini siku ya kiyama. Lazima mtu mu'min aamini siku ya mwisho. Wa bil yawmil akhir, na ile siku ya mwisho. Sawa? Na nini siku ya mwisho? Siku ya mwisho maulama watuambia hii kiyama nini? Kiyama ni kuanzia kifo chako mpaka kuingia peponi. Kwa hivyo kila mtu ana kiyama tofauti tofauti kulingana na kifo chake. Kisha kuna na kile kiyama kikubwa. Unaelewa eh? Kwa hivyo siku ya mwisho kwa kila mtu ni ile siku atakayokufa akatiwa kaburini. Lakini kuna na ile kiyama chenyewe ambayo sote sasa tutafanya nini? Tutakusanyika. Naam. Sasa lakini kiyama cha mtu kinaanza tangu afanye nini? Akifariki. Naam. Na imeitwa siku ya mwisho kwa sababu hakuna usiku baada yake.
Kuna
Hakuna usiku baada yake. Ndio maana ikaitwa siku ya mwisho. Hakuna usiku baada yake. Tamam. Na lazima tuamini vitu vyote ambavyo vimethibitika kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam vinavyohusiana na kiyama. Mfano sirati. Ile sirati. Lazima tuamini sirati, lazima tuamini pepo, lazima tuamini moto, lazima tuamini itwaje kuna haudhi. Haudhi ni kile kisima cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam cha kunyesha maji. Lazima tujue hizi zote, lazima tujue kuwa tuamini kuwa kuna mizani. Lazima tuamini kuwa tutaangaliwa amali zetu, tutaonyeshwa, tutaadhibiwa kwa wale ambao lazima tujue kuwa tutazungumza na Mwenyezi Mungu bila turjumani, yani bila mtu mkalimani, yani kwa lugha yetu. Tumeelewana? Haya yote yamethubutika kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akizungumzia siku ya Kiyama. Haya ni mambo ambayo yamekuja katika hadithi nyingi tu, kwa hiyo lazima tuamini. Lazima tuamini shafaa. Lazima tuamini shafaa. Siku ya Kiyama watu wakishafufuliwa tutabaki sana pale kwenye ardhi, yani ile uwanda, hatuhukumiwi. Sasa jua kali, kero, tabu, watu watashindwa, tufanye nini? Tufanye basi wataenda kwa Saidina Adam. Tamwambia Saidina Adam, ya Nabii Allah, wewe bwana ni mtume, nabii wewe. Wewe ndo baba Abul Bashar, wewe ndo baba wa nani? Wanadamu. Nenda bwana kazungumze na Mola wako bwana, tufanye hesabu. Watu wamechoka. Watu wamefanya nini? Wamechoka, wamekereka, waona bwana tufanyie hesabu hata kama wakwenda wapi? Yaani wale watu wengine wanasema hata kama tutaenda motoni tufanyie nini? Hesabu. Hoja mwanadamu. Yaani watu hawajui ile moto uko vipi, lakini lao wangejua asingesema hivyo. Maana mwanadamu ile shida ambayo yuko sasa, huwa yuona hakuna shida kama ile. Akipata ugonjwa umona sikio utaona bwana, ugonjwa wa sikio bwana, maumivu ya sikio hakuna kama haya. Bwana, maumivu ya meno bwana, hakuna kama tumbo bwana, hakuna kama tumbo. Sasa pale siku ya Kiyama utaona watu imekuja katika hadithi watalalamika sana, watasema bwana angalia, afadhali tufanyie hesabu hata kama tutaenda wapi. Lakini hawajui huo moto ukoje bwana. Subhanallah.
Hata wale ambao wako katika hata wale ambao amali zao ni nzuri pia watakuwa wamechoka.
Hata makafiri tunataka hesabu, maanake tuakereka, isipokuwa wale ambao watakuwa chini ya kivuli cha Allah. Kuna watu ambao watakuwa chini ya kivuli cha Allah. Naam, kuna watu wema ambao wataepuka yani shida hizi. Sasa watakwenda kwa Saidina Adam. Amin, amin. Watakwenda kwa Saidina Adam. Saidina Adam anasema la, mimi bwana nilikosea, nilifanya hivi, nilikula mti, nilikula tunda. Nendeni kwa Nuh. Wataenda kwa Nuh. Saidina Nuh atasema a, mimi nilifanya kadha. Nendeni kwa Ibrahim. Nendeni. Wakaenda watapeleka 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 mpaka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bwana Mtume akiulizwa atasema ana laha. Mimi hiyo ndo kazi ya mimi ndo mwenye kufanya hivyo, mimi ndo tena kufanya shafaa. Hii shafaa hii lazima muumini aamini, lazima sisi tuamini kuwa itatokea. Lazima tuamini kuwa sisi kuwa nini itatokea. Haya mambo yote yamethubutu katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha asema shekhe, wa bil qadari khairihi wa sharrihi min Allah ta'ala. Pia katika mambo ambayo lazima tuamini ni qadar, wa bil qadari, na qadar ya Mwenyezi Mungu. Khairihi, khairi yake, wa sharrihi, na shari yake, min Allah ta'ala, kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu jalla jalalu. Qadari ni nini? Qadari ni Mungu jalla jalalu, ni Allah akipanga jambo fulani litokee kwa kadri fulani. Amejalia kitu fulani kitokee kwa kadri fulani, basi ile inaitwa qadar. Umekula, umeshiba baada ya dakika 5, sasa ile ni qadar. Mungu ndo amekadiria. Umelala kwa masaa 6, ile ndo qadari. Umeibiwa, basi ile ndo qadari. Sasa lazima tuamini wabil qadar, lazima tuamini qadar. Na hiyo qadar khairihi, khairi yake, wa sharrihi, na shari yake kutoka kwa nani?
Natoka kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Lakini hata kama kheri na shari zote zatoka kwa Mwenyezi Mungu, si uzuri sisi tunasilishe shari kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Si uzuri. Bora mu'min afanye nini? Bora mu'min afanyeje? Kheri anasibisha kwa Mwenyezi Mungu, lakini shari asinasibishe. Na tufundishwa na Saidina Ibrahim katika Qur'ani asemaje? Wa huwa alladhi yut'imuni wa yasqini wa yasqin. Asema Saidina Ibrahim, yeye yani Mwenyezi Mungu ndio yule ambaye ananilisha na ananinywesha. Huwa alladhi yut'imuni, yule yeye ndo mwenye kunilisha, wa yasqini, na akaninywisha. Sawa. Kisha mwisho akizungumzia upande wa maradhi, angalia anaposema wa idha maridhtu fahuwa yashfini. Katika yani baadaye akasema huwa alladhi yumituni wa yuhin, yeye ndo anayenifisha na anayehuisha. Lakini katika maradhi angalia asema nini? Wa idha maridhtu, na nikiwa mgonjwa. Hakusema huwa alladhi yumridhuni, hakusema kuwa yeye ndo anayenipa nini maradhi, la, yeye anasema na nikiwa mgonjwa. Angalia, kweli Mwenyezi Mungu ndo anayempa maradhi eh? Lakini katika ile adabu si uzuri wewe umnasibishe Mwenyezi Mungu shari, basi akasema wa idha maridhtu, na mimi nikiwa mgonjwa. Yani mwenye sisi sote tunajua Mungu ndo amekadiria, lakini mimi nimekuwa mgonjwa, basi fa huwa yashfini, basi yeye ndo ananishufai, ananipa shifa, yeye ndo ananitibu, ananiponya. Sawa. Kwa hiyo si uzuri, si uzuri upande wa adabu, si uzuri kunasibisha shari na nani? Na Allah jalla jalalu. Naam. Wabilqadari khairihi wa sharrihi min Allah ta'ala. Kisha asema Shekhe faslun. Hapa pia nafikiri ulisoma ile siku, acha tumpitie haraka, ni fupi. Faslun hiki ni kigawanyo, asema wa maana la ilaha illa Allah, na maana ya hii la ilaha illa Allah, asema la maabuda, hapana apasa, la hapana anayeabudiwa bihaqin, kwa haki, angalia, fil wujudi illa Allah, katika yoyote anayeabudiwa katika vitu vyote vilivyoko hakuna aabudiwaye kwa haki illa nani? Ila Mwenyezi Mungu, isipokuwa Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah. Kuna vitu vinaabudiwa vingi, kweli morongo bwana? Kuna watu waabudu masanamu, watu waabudu mashetani, watu waabudu wanyama, watu waabudu pesa, watu waabudu mbao, watu waabudu miti, watu waabudu milima. Haya yote hakuna maana bwana. Haya yote hakuna nini? Maana. Hakuna anayeabudiwa kwa haki isipokuwa nani? Allah jalla jalalu. Naam. Sasa kuanzia hapa sasa tunaingia kwenye fiqihi. Tunaingia kwenye nini? Fiqihi. Faslun. Soma.
Alamatul balugh thalatha.
Alamatul bulughi.
Alamatul balugh bulughi thalatha.
Bulughi Thalathun.
Thalathun.
Tamam.
Tamam 15 sanat fi dhakari wal untha. Wal ihtilam fi dhakari wal untha
litis'i
litis'i sinina. Wal haydhu fi al untha litis'i sinina.
Naam. Asema Sheikh, faslun alamatul bulughi. Naam. Faslun alamatul bulughi, alama za kubalighi. Sheikh atazungumzia hizi alama kwa sababu atakuja kutaja huku mambo ambayo yanafungamana na kubalighi. Kubalighi ni nini? Kubalighi ni nini? Kubalighi ni mtu afike umri ambao sasa anaandikiwa dhambi, anaandikiwa thawabu. Sawa, yani sasa amekalifishwa na sheria. Amefanya nini? Amekalifishwa na sheria. Kubalighi ni kukalifishwa na, mtu amefika umri amekalifishwa na sheria. Na kubalighi mpaka mambo mawili. Moja katika hizi alama zikitokea kama tutaeleza, na pili awe ana akili. Sasa mtu ikiwa ana wazimu utaombea yule haingii katika taklifu. Hawezi kukalifishwa na sheria. Ambaye ana wazimu hawezi kukalifishwa na nini? Na sheria. Sawa. Kwa hiyo kubalighi mpaka alama moja hapa. Kisha pamoja na kuwa na akili mtu sasa anaingia katika nini? Taklifu. Anaingia katika nini? Taklifu. Asema Sheikh, alamatul bulughi thalathun. Alama za kubalighi ni ngapi? Ni tatu. Haya, kihakika ziko nyingi zaidi, lakini katika kitabu hiki tutatosheka na hizi tatu tu.
Anasema tamamu 15 sana fi dhakari wal untha. Ya kwanza kabisa ni kutimiza, tamamu kutimiza 15 sana, miaka 15 fi dhakari, kwa mwanamume, wal untha, na mwanamke. Lazima mtu atimize miaka 15 tangu ile siku uliozaliwa, kwa exact, yani kwa tahdidi. Wao wenyewe wanasema tahdidiyan, kwa tahdidi, isipite hata sekunde. Maana yake ni nini? Nikwambie, maana yake mtu anzaliwa mwaka tuseme, kwanza hata kabla ya kuangalia, tutoe mfano, kabla hata kutoa mfano, kwanza miaka gani tutakusudia 15? Si miaka hii ya kizungu bwana, miaka ya kisheria, yani hijri, miaka ya mwezi. Sisi Muharram mpaka Dhulhijja, lazima tuangalie ile, tusiangalie mwaka huu, tusiangalie mwaka wa Januari, sawa? Kwa hiyo tutamwangalia yule bwana anzaliwa lini? Anzaliwa mwaka 1400 kamili, 1400 azaliwa pap. Tuambia baada ya miaka 15, akimaliza miaka 15 ya maisha yake 1415, sio? Tuambia sasa bwana wewe ushabalighi. Ametimiza mwaka 1000 na yani 1000 mpaka 1415. Tumwambia mpaka ujue unzaliwa saa ngapi wewe. Wewe unzaliwa adhuhuri saba ya saa 7, basi mpaka ile 1415 saa 7 ndo umefanya nini? Muharram tarehe 1. Kwa mfano anzaliwa Muharram tarehe 1 1400, basi tumwambia 1415 Muharram tarehe 1 saa 7, wewe ndo umefanya nini? Umebalighi. Kwa hivyo swala zozote ambazo utazikosa baada ya hapo lazima ulilipe madhubut. Tumeelewa? Haya. Kwa hiyo lazima ajue bidhabt lini. Kisha kwa nini tunasema lazima tuangalie kalenda hii? Sasa hapa ndo kwa jambo linalotisha. Lau utamuuliza mtu yoyote hapa, unzaliwa lini? Haizi kupa tarehe ya Kiarabu. Na haya mambo ya kushtua na kutisha. Mambo ya kushtua na kutisha na kusikitisha. Ishkali iko wapi Maro? Ishkali ni kubwa, watu hawajui. Ishkali iliyoko ni kuwa wewe nafikiri tulipokuwa tuzungumzia masala kule, wewe ulikuwa hujaja ile siku, ulikuwa hujaanza kuja ile madarasa ya kule msikitini. Maana nafikiri tuligusia. Almuhim, ukifuatilia kalenda hii ya Kiarabu na ile kalenda ya Kizungu, si tuita ya Kiarabu na Kizungu, lakini si haina neno. Almuhim, kalenda hizi mbili zina tofauti ya kama siku 11 kwa mwaka.
11 nyingi sana hizo, nyingi.
Yani kalenda na sasa angalia, ona kalenda ya Kiarabu kwa mwaka ina siku kama 354 ama 355. Kalenda hii yetu ya Muharram, sio? Kalenda ile yao ina 360 365, sio? 365, 365. Hizo siku ngapi? Tofauti ya siku 10 ama 11 kila mwaka. Ikipita miaka miwili tofauti zinazidi. Manake 11 mwaka uliopita, 11 ya mwaka pili. Baada ya miaka 10 inakuwa siku ngapi? Siku 110.
110.
Haya, baada ya miaka 15 karibu 150. Tumeelewana? Karibu siku ngapi? Sasa lau sisi tutasema bwana, sisi tutafuata kalenda yetu ya Januari, huyu mtoto itakuwa kumbe ashabalighi kwa takriban nusu mwaka. Nyinyi mwasema bado, manake miaka ya Kiislamu ni mifupi. Kwa hivyo akiwa amezaliwa Muharram kwa mfano tarehe 1, mfano yani amezaliwa Muharram tarehe 1, Muharram tarehe 1 ya mwaka ujao, kwa mfano Muharram tarehe 1 na Januari tarehe 1, mfano imetokea Muharram tarehe 1 imekuwa ni Januari tarehe 1. Muharram ya mwaka ujao haitakuwa Januari tarehe 1 mwaka ujao, sio? Itakuwa Disemba kama tarehe 20. Itakuwa takriban Disemba tarehe 20. Haya, Muharram ya mwaka wa tatu haitakuwa Disemba tarehe 20, itakuwa Disemba tarehe kama 9. Tumeelewana?
Yaani siku zinazidi kuongezeka,
Zinazidi ushanielewa? Sasa ile Muharram ya tarehe 15 itakuwa huku kwenye mwaka wetu wa kizungu imepungua kutoka Januari kwa siku 100 na takriban 50. Takriban yani. Tumeelewana majaelewana? Ni miezi mitano.
different kubwa sana.
Ni miezi.
Tano
Sasa ikiwa sisi tutasema bwana tuangalie Januari, ha? Sasa mtu tukimwambia ati wewe bwana unzaliwe Januari tarehe 1, basi baada ya miaka 15 ndo tuangalie Januari tarehe 1 baada ya miaka 15, takwambia wewe baba umebalighi miezi mitano iliyopita. Manake Muharram tarehe 1 ilikuwa ishapita. Umebalighi miezi mitano iliyopita. Kwa hivyo ile miezi mitano lazima swala ufanye nini? Lazima uzilipe.
Kwa hiyo mtu lazima njoo, lazima mtu ajue tarehe yake ya kuzaliwa ya Hijri. Na alhamdulillah siku hizi ni rahisi. Kwenye simu yoyote ukiingia, ukipata application yoyote ya Kiislamu ukiingia, ukiweka tu tarehe ya kuzaliwa ya Kizungu, moja kwa moja
Oh, inakubadilishia.
inakubadilishia. Ingia jaribu, rahisi sana. Rahisi sana. Kwa hiyo mtu hata asiseme oh ngumu, ingia tu mara moja utaona. Tamam. Kwa hiyo mtu aangalie, afuatilie. Sawa? Hiyo ndo alama ya kwanza ya kufanya nini? Ya kubalighi. Na hizi alama si ati lazima zote ziwepo, la, hata moja ikiwepo tumwambie yule mtoto ashafanya nini? Kama tutakavyoona nyingine, maana mara nyingi utaona mtoto labda miaka 13. Kumwambia bwana, mbona mtoto haende kuoga, haende kuswali? Utasikia mtu asema bado hajafanya, bado hajabalighi. Baba, labda ashawahi kuota. Labda ashawahi kutokwa na manii. Akitokwa na manii hata kama hajafika 15 tumwambie amefanya nini? Amebalighi. Sasa yule mtoto aweza kuwa yeye afika miaka 13 labda akatokwa na manii, mfano yani. Akatokwa na manii. Utapata haswali kwa miaka miwili mpaka akifika 15. 15. Tena hiyo 15 yenyewe kama tulivyoeleza amekosea pia katika hesabu. Haya, amefika miaka 15 ndo atianza kulazimishwa kuswali. Tukamwambia angalia, huyu ana miaka miwili lazima afanye nini? Ailipe. Lazima. Haya, vitabu kama hivi asli ni visomeshwe ile mtoto akiwa tangu miaka 8 9. Ili akishafika ile miaka ya kubalighi yeye tayari masomo haya ashafundishwa. Sijui kama tuelewana. Tuko pamoja?
Lakini kule kushika sasa kutekeleza ndio ngumu.
La, lakini angaa mtu kwanza amesomeshwa. Afadhali mtu manake tuambiane kweli mara. Kama tunawatumia wakasomeshwa hao watumia, wangapi watafanya?
Hata kama ni watano.
Tuseme hata kama watano wamefanya. Hata kama kuna, lakini kuna watano kidogo wamfanya. Sio? Tuko pamoja? Wale ambao hawajafanya 95 baadaye wakitubu wataambiwa lazima walipe ama si lazima? Lazima. Tutawaambia nyinyi wenyewe mlifanya upungufu, mulisomeshwa lakini mukapuuza. Lakini lao mtu hajawahi kusomeshwa kabisa tena mpaka uanze tena kumkinaisha kuwa bwana wewe ndio ulifanya makosa, sasa inakuwa tabu. Kwa hiyo watu wasomeshwe hata kama hawafanyi nini. Sisi tusiaje tukasema bwana afadhali usiambie watu kuwa tembo ni haramu, manake watu hawatoshika. La, tuwaambie kuna ambao watawacha, kuna ambao hawawachi. Wale ambao hawawachi tutajaribu bado kuwarai zaidi. Tumeelewana? Kwa hiyo si ati hiyo fikra hiyo itakuwa ni makosa. Tamam. Kwa hivyo alama ya kwanza ni mtu akifika miaka 15 kwa mwanamume na nani? Na mwanamke. Sawa, mwanamume na mwanamke. Mtoto wa kiume na mtoto wa kike. Alama ya pili asema wal ihtilamu fi dhakari wal untha li 9 sinin. Wal ihtilamu fi dhakari wal untha li 9 sinin. Na kutokwa na manii. Ihtilam hapa amependelewa, mapendeleo ni kutokwa na manii. Kutokwa na manii kwa namna yote. Mtu amelala akaota ndoto, sawa. Maanake ihtilam asili yake ni kuota. Wal ihtilam ni na kuota fi dhakari kwa mwanamume, wal untha na mwanamke, li 9 sinin, akishafika miaka 9. Ihtilam maana yake ni kuota, lakini mapendeleo hapa ni kutokwa na manii. Ima ametokwa na manii kwenye ndoto, ama alikuwa ameamka akaona kitu.
Kwa hivyo ndoto oh, kutoka na mani, ndio.
Ushaelewa? Kutokwa na manii, kutokwa na manii. Mapendeleo ni kutokwa na manii. Sawa? Na hii ni mpaka mtu awe miaka 9. Yani lau mtu waliyadhu billahi, wajua manake siku hizi tena na mambo ya ma TV na masimu na nini, mtoto labda miaka 8 bwana aweza kuona mambo astaghfirullah, yani machafu machafu yani. Ushaona? Sasa mtoto ambaye labda ana miaka hiyo akaona mambo machafu akatoka na manii na bado miaka 8 ama miaka 7 hajabalighi, haisabii kuwa amefanya nini? Amebalighi. Lazima afike miaka 9. Akifika miaka 9 akatoka na manii, tutamwambia sasa wewe ushafanya nini? Ushabalighi. Hatumwambie ngoja bwana ufike 15. Tumeelewana? Huambiwi yule bwana hajabalighi mpaka afike 15. Kuna alama nyingine ishatokea. Ile 15 ni alama ikiwa hatotokwa na nini? Lakini akitoka na manii kabla hiyo khalas. Tumeelewana? Haya. Kisha alama ya tatu na ndio ya mwisho asema wal haidhu, na kutokwa na hedhi fil untha, kwa mwanamke. Na ile manii kwa mwanamume na mwanamke pia. Ama hii hedhi wal haidhu, na hedhi fil untha kwa mwanamke li 9 sinin, kwa miaka 9. Hedhi pia kwa mwanamke, mwanamke akitoka na hedhi, akitoka na ile damu yake, siku zake zile zikianza moja kwa moja tutasema huyu mwanamke Ashabalighi. Mwanamke ashafanya nini? Ashabalighi. Naam. Na hii hedhi ile miaka 9 inayokusudiwa hapa ni approximate, takriban, yani si lazima ati 9 9. Kule kwa 15 tumesema ni 9 9, sio? Hapa 9, hapa ni approximate, yani hata ikipungua siku 10, ikipungua siku 15 haina neno. Ikizidi zaidi ya 16 haihesabiwi. Yani maana yake ni hivi, amefika miaka 8 na miezi 11, bado mwezi afike miaka 9, sio? Wacha tusikie adhana. علي رفيع بعث المقام المحمود الذي وعدته وارزقنا شفاعته يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. رب اغفر لي ولوالدي، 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 رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا. Sawa, turudi. Walhaidhu fil untha, yani lau mwanamke alikuwa tutatoa mfano amefika miaka 8 na miezi 11, bado mwezi tu afike miaka 9, akatokwa na hedhi, je, anahesabiwa kuwa amebalighi? Tunamwambia la, zimebaki tu siku 15, zimebaki tu siku 15 afike miaka 9, akatokwa na damu ya hedhi, bado hajafika miaka 9, lakini zimpungua siku ngapi? Kidogo, yani 15 tu. Pale akionekana na damu yake ya hedhi ikitoka, tumwambie yule mwanamke amefanya nini? Amebalighi. Maana yake hatutaki ati miaka 9 kwa exact, tunataka miaka 9 takriban, ikipungua siku 15 au chini ya siku 16 kwa mfano. Kwa ufupi nikwambie, chini ya miaka ya siku 16 imepungua, yani hajafika miaka 9. Kwa mfano amezaliwa Muharram tarehe 1, wacha tupige mfano hivi ndio hivi. Amezaliwa Muharram tarehe 1, ule mwaka sasa ashamaliza miaka 9, si afa kwa Muharram tarehe 1 baada ya miaka 9, sio? Sasa ile bado hajafika, bado yuiona ile pale bado ni Dhulhijja tarehe 20. Dhulhijja tarehe zimpungua siku ngapi? 10 takriban, sio? Akiona damu sasa tuambia ashafanya nini? Ashabalighi.
Yaani kama zimepungua zaidi ya miaka 10 na siku 15.
16. Ikiwa zaidi ya 16 tutamwambia bado hajabalighi. Kwa mfano sasa, huu mfano tulopiga Muharram tarehe 1, yeye kabla ya Muharram tarehe 1 kwa siku 20 ambayo itakuwa Dhulhijja tarehe 10 labda, akaona damu Dhulhijja tarehe 10. Je, tutamwambia amebalighi? Tutamwambia la. Kwa sababu siku zilizobakia mpaka afike miaka 9 ni ngapi? Ni zaidi ya. Tumeelewana? Naam. Walhaidhu fil